Ikiwa huu ni msimu wa Nane Nane, msimu wa wakulima pamoja na wafugaji, Mafie Online TV imekusogezea baadhi ya elimu ambazo zimekuwa zikitolewa katika maonesho ya wakulima au Nane Nane kwa jina lingine, na hapa kuna elimu mbalimbali ambazo zinatolewa. Hii ni Mafie Online TV. Unaweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa habari zaidi.
Kwa majina naitwa Baraka Julius Mfumbilwa, ni afisa mauzo na bwana shamba wa kampuni ya kilimo Epinav Agricultural Solution. Siku ya leo tupo hapa viwanja vya Nane Nane Njiro jijini Arusha. Hapa tupo na mazao mbalimbali ya bustani ikiwemo nyanya, tuna vitunguu, tuna kabichi, tuna pilipili hoho na mazao mengine kama beetroot, cauliflower, zote ziko hapa. Lakini siku ya leo hapa tunataka tuzungumze kwa habari ya kilimo cha nyanya, kwamba mkulima wa kilimo cha nyanya namna unavyoweza kufanya, changamoto zake, masoko yake. Kwanza kabisa, kabla hujaenda shambani kulima nyanya, inabidi uangalie soko lako linahitaji nyanya ya namna gani, linataka nini, soko lako wanataka nyanya ya namna gani. Kuna masoko yanayotaka nyanya kubwa, kuna masoko ambayo yanataka nyanya ya wastani, kuna masoko ambayo yanataka nyanya yenye mfumo wa mshumaa, kuna ambao wanataka kama square shape kama hii hapa, square shape kama aina ya Captain, wengine wanataka oval shape kama hii Godoria. Kwa hiyo unaangalia linataka nini. Baada ya hapo ndo unafanya maamuzi kwamba ni mbegu gani ulime, lakini pia inabidi ujue unataka kulima nyanya wakati wa mvua au wakati wa kiangazi. Hayo ni mambo ambayo inabidi ufanye maamuzi kabla hujaenda kulima nyanya. Pia inabidi uzingatie soko lako liko wapi. Kuna soko la jirani kiasi gani, au ni kutoka shambani kwako mpaka sokoni ni umbali kiasi gani, kwa sababu kuna nyanya ambazo zinaweza kuvumilia kusafirishika kwenda masoko ya mbali, kuna nyanya ambazo haziwezi kuvumilia kwenda masoko ya mbali. Ukifanya hivyo utaepukana na changamoto kubwa ambayo unaweza kukutana nayo. Unaweza kulima nyanya ambayo huwezi kusafirisha, maana ukisafirisha itapasuka, utakuwa umekula hasara. Sambamba na hilo, baada ya kujua unalima mbegu, kwa sababu ninasema ulime kiangazi au masika, kwa sababu kuna mbegu ambazo zinafaa kiangazi, kuna mbegu ambazo zinafaa masika. Lakini kama kampuni kama Epinav tumekuja na mbegu ambazo unalima kiangazi, unalima masika. Mbegu hizo ni kama Captain, Blue Lock, unalima wakati wowote, na unaweza ukalima kipindi ambacho labda mwezi wa 11 au mwezi wa 10 ikahama kutoka kiangazi kwenda kwenye mvua isipate shida yoyote. Tunafanya hivyo kwa sababu wakulima wanapata shida. Kuna wakati mwingine analima mbegu ambayo haiwezi kuvumilia kushift kutoka kiangazi kwenda kipindi cha mvua. Kwa kampuni ya kilimo Epinav tuna bidhaa nzuri za nyanya, mbegu za nyanya ambayo ukilima mkulima unaweza kufanikiwa, kwa sababu pamoja na hizo sifa, lakini ni mbegu ambazo zina kipato kikubwa sana.
Labda pengine kwa Arusha ni kila udongo unafaa kulimwa nyanya au labda kuna aina ya udongo ambao angalau unafaa kulima nyanya?
Kwa zao la nyanya tunashauri udongo tifutifu, hatushauri sana tifutifu au tifutifu ndio, kisiwe kichanga sana, kisiwe mfinyanzi sana. Lakini kwa ardhi ya Arusha mkoa mzima unafaa kulimwa nyanya, iwe masika iwe kiangazi, madamu mkulima eneo lako unaweza kupata maji ya kutosha.
Labda pengine inachukua muda gani kuanzia kusia mbegu mpaka kuvuna?
Kuanzia kusia mbegu mpaka kuvuna takribani inategemeana na aina ya mbegu, lakini kwa mbegu zetu Epinav inachukua takriban siku 100 mpaka 110 utakuwa umevuna. Yaani kama unaanza process leo au unaanza hatua za ulimaji wa nyanya leo, baada ya siku, ndani ya siku 110 utakuwa umeweza kuanza kuvuna mavuno ya mwanzo, kwa sababu kwenye kitalu inaweza kukaa siku 18 mpaka 21. Na mbegu zetu nyingi kama Tanzanite ambao ni Blue Lock, Captain, unaanza kuvuna baada ya siku 75.
Labda pengine ni magonjwa gani, aina gani ya magonjwa ambayo inakumba sana zao la nyanya?
Magonjwa ambayo yanakumba sana zao la nyanya yanatofautiana kutokana na nyakati, lakini kwa mfano wakati wa kiangazi ni wadudu ndio ambao wanasumbua sana. Kwa mfano Tuta absoluta au wanaita kwa kantangaze ni ambaye anasumbua sana, lakini pia na wadudu wengine wengi kama mites. Sasa changamoto wanakuwa wanasumbua sana kiangazi kwa sababu kiangazi wanaweza kustawi vizuri kuliko masika. Lakini ukija kipindi cha masika au kipindi cha mvua nyingi, magonjwa ya barafu ndio yanayosumbua zaidi. Na magonjwa ya barafu au magonjwa ya wadudu Hakuna mbegu yenye uvumilivu na mambo hayo. Hayo mambo ni mambo ya kutumia madawa au kutumia sumu ndio zinaweza ukapambana au ukaepukana na changamoto hizo.
Kuna ushauri mara nyingi unatolewa kwamba ukienda sokoni ukakuta nyanya iliyotobolewa na wadudu, hiyo ndo nyanya salama. Lakini hizi ambazo zinang'aa na ziko soft muda wote huwa sio salama kwa sababu zinakuwa zimepigwa dawa muda mfupi. Hilo unalizungumziaje?
Hilo inategemea, hiyo inaweza kusema inawezekana sio sahihi sana, kwa sababu kwenye zao kama la nyanya kuna wadudu ambao ni sugu. Hata kama unatumia sumu, huyo mdudu hata kama yupo hawezi kufa. Kwa mfano mdudu jamii ya kantangaze. Jamii ya kantangaze kuna sumu nyingi sana sokoni. Kwa mfano sumu zenye kiambata cha profenofos ni sumu zenye harufu kali, zinasumbua watu. Ukipiga shambani hapa tusingeweza kuvumilia kuwepo hapa, lakini huyo mdudu hawezi kufa. Ana dawa, ana sumu maalum tu ambazo anakufa. Kwa hiyo huyo mdudu hata kama unapiga sumu, kwa mfano jamii ya profenofos au abamectin ni sumu kali, lakini huyo mdudu hataweza kufa. Kwa hiyo nyanya hata kama ipigwa hizo dawa utaona bado zimetobolewa. Kwa falsafa hiyo inaweza kutumia kwenye mazao mengine, labda kama mazao ya Chinese ambayo hayana wadudu sugu na jamii zingine za mboga mboga, lakini ukija kwenye zao la nyanya inakuwa tofauti kidogo.
Mwisho, unatoa ushauri gani sasa kwa wakulima?
Ushauri ambao natoa kwa wakulima ili mkulima aweze kuona kilimo chake kina tija, kama serikali inafanya tafiti, makampuni yanafanya tafiti, taasisi inafanya tafiti, mkulima kwa level yake na yeye awe anafanya tafiti. Tafiti kwa mfano tafiti za masoko. Mtu analima Arusha au anajua Dodoma nyanya inaendaje, bei yake ipoje, Dar es Salaam ipoje, labda hata kama ana uwezo wa kupeleka nchi jirani ya Kenya soko lipoje. Hiyo itamrahisishia kwamba kuweza kuwa na channel kubwa ya kuuza mazao yake. Serikali by the way imefanya kwa nafasi yake, makampuni yanafanya, lakini hakuna mtu anaweza kufanya vitu vyote. Lakini pia kitu kingine ambacho nawashauri wakulima wazingatie sana kanuni za kilimo bora. Tuna kama kampuni tuna mabwana shamba, hata mimi ni bwana shamba ambao wako kila sehemu, lakini pia serikali na taasisi zingine zina mabwana shamba. Naweza kusema kwamba mkulima awe ni mtu wa kujifunza. Yaani ukiwa mtu wa kujifunza unaweza kufanikiwa kirahisi. Lakini pia mkulima anapoenda shambani azingatie sana mbegu bora. Unaweza kuwa na vitu vyote, lakini usipokuwa na mbegu bora unaweza usifanikiwe kwenye kilimo chako.
Elinuru Moses Pallangyo, mama shujaa wa chakula wa mkoa wa Arusha wa 2014. Leo niko Nane Nane siku ya pili, tutakuwepo mpaka tarehe 8. Nimekuja kuzungumzia masuala ya lishe, jinsi ya uandaaji wa vyakula vya asili kama vile miogo na viazi. Kwa upande wa viazi, ni vizuri sana ukishasafisha viazi vyako usimenye, lakini chemsha na maji, lakini weka mafuta kidogo kama kijiko cha chai ili kuzuia virutubisho visitoke kwenye viazi, kwa sababu ukichemsha bila kuweka mafuta kidogo, virutubisho vyote vinakwenda kwenye maji na maji hatunywi. Kwa hiyo nawahamasisha watu waelewe, na bado utapiamlo upo kwa kasi, lakini watu wana viazi na vina virutubisho vingi. Nawahamasisha watu wajaribu kubadilika, wasione gharama kubwa ya mafuta ya kijiko cha chai kuweka ndani ya maji yanayochemshia viazi ili viazi vipatikane kwenye ubora wake. Karibuni sana. Lakini pia naandaa na mafundisho ya upikaji wa miogo.
Miogo.
Miogo ni zao lililopo kubwa sana Tanzania na sehemu kubwa sana wanatumia hili zao la muogo. Maandalizi yake ya kupika, unatakiwa umenye, usafishe, lakini usifunike, iache itoe hewa nje, kwa sababu unapofunika viazi huwa vina kasumu kake kadogo.
Miogo.
Amnaga udogo kwenye sumu, ikiingia mwilini imeingia. Na unapopata ile tatizo la kula miogo iliyofunikwa, kama una uvimbe, ule uvimbe unakuwa kwa kasi, unashamiri, yani ndio unafurahia. Kwa hiyo nawahamasisha ndugu zangu wa Tanzania wote mnaonisikiliza, kupitia leo siku ya Nane Nane hapa tuko Njiro kwenye banda la mkulima mbunifu. Pika miogo yako bila kufunika, hata kwa jani la mgomba, achilia itoe hewa nje ili upate muogo ukiwa kwenye asili yake, uwe pamoja na kukutibu pia, kwa sababu muogo pia ukila vizuri unakusaidia makali ya kensa.
Lakini uliopikwa bila kufunikwa. Lakini pia ukila gramu 10 mara 3 kwa siku inafanya vizuri. Kwa hiyo muhogo una kazi nyingi, una faida nyingi, lakini kwenye mapishi ndipo tunapokosea. Karibuni sana.
Labda pengine ukifunika tunaamini kwamba ndo inaiva mpaka juu. Sasa usipofunika inakuwaje na haitakiwi kupika na maji mengi?
Ni akili tu mmeziboresha kwa kusema haivi bila kufunikwa. Kila kitu kinaiva hata bila kufunikwa. Sisi tunataka haraka haraka. Lakini kilimo haya, kilimo cha asili au mapishi ya asili yanahitaji kupika polepole.